Mahakama ya Equatorial Guinea imemhukumu kifungo cha miaka 8 jela Baltazae Ebang Engonga aliyekuwa mkuu wa taasisi ya taifa ya upelelezi wa fedha kwa kosa la ubadhirifu wa mali ya umma. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa habari na mahakama kuu Hilario Mitogo, mahakama ya jimbo la Bioko ilimtia hatiani Engonga kwa kutumia vibaya fedha za safari za kikazi kwa manufaa yake binafsi. Engonga anayefahamika pia kwa jina la utani Bello alipata umaarufu wa kimataifa mwezi Novemba mwaka jana baada ya kuvuja mitandaoni video zake za kingono zikimhusisha yeye na wake wa maafisa wengine wakati akiwa mahabusu akisubiri kesi. Tukio hilo liliibua mzaha na vichekesho mitandaoni ikiwemo utangazaji wa vichekesho cha dawa bandia iitwayo Baltazarium. Mahakama pia imemtoza faini ya dola milioni 22 za Kimarekani. Engonga pamoja na maafisa wengine watano wa ngazi za juu walikabiliwa na mashtaka ya kutumia vibaya pesa za umma katika taifa hilo tajiri kwa mafuta.